Na mtazamaji, karibu tuendelee na mada yetu ya leo. Leo tunazungumza kuhusiana na vijana ambao wamebaleghe, matatizo ambayo wanayapitia. Wengine hawawezi kufungua roho mbele ya wazazi wao, wengine wanajiingiza katika mambo ambayo hayastahili kufanywa katika jamii. Je, tatizo liko wapi? Kuyazungumza haya yote, awali nilikuwa hapa na wageni wangu wa vijana wawili ndani ya studio pamoja na mzazi, na kwa sasa ameungana nasi ni mwanasaikolojia ama tutamuita tu mshauri nasaha Evelyn Ogendo. Karibu na wewe ndani ya studio, Evelyn.
Asante.
Kabla tuende mapumzikoni, tulikuwa hapa tunajadili swala moja ambalo liliibua hisia, naona upande wa Angela hapa. Tunasema je, kumuita mtoto majina yale ya kitoto mpaka akawa mtu mzima, akabaleghe akawa mtu mzima, kwa namna moja au nyingine linaweza kuathiri tabia na mwenendo wa huyu kijana?
Sana sana sana, kwa sababu there's power in words. There's power in yale maneno unazungumza, hayo hayo kuna vile yana influence maisha ya mtu one way or another. Si wale wote wataharibika. Tuseme for example watakuwa spoiled ukimwita baba, ukimwita mami, ukimwita hizi majina za kumbembeleza. Lakini sasa wazazi haswa, mtoto anapokuwa sana sana, shida si mtoto, shida ni mzazi. Kuna vile tunabembeleza watoto, tunamwangalia tu mtoto vile unamwangalia hivi, sababu ni mtoto umembeba kwa tumbo yako, umemzaa, umembadilisha napi. Kuna vile ile akili haiondokangi kwa mwanamke, sana sana mwanamke, sababu baba wakati mwingi yeye unamuuliza mtoto ako sawa sawa, si wengi wanakuanga involved na ile mambo ya diapers, akuje preschool, mambo hiyo yote. Sasa mzazi sana sana mama ndio wameharibu watoto wao, kwa sababu mtoto anapokuwa, tuseme ako mwaka mmoja, akiwa miaka 5, bado wewe unamwangalia kama ule mtoto wako ulikuwa unabadilisha napi, ulikuwa unafanya nini. Tumekataa kukua na watoto wetu. Na naweza sema si ati kukataa, ni ile maisha vile inavyotupeleka na ile connection mama unapata hakuna mtoto wake. Ukiangalia wale watoto wote saa hizi, utaki kukasirisha mtoto wako, hautaki kumwambia yale mambo yatamuonesha haumpendi. Mara unaona kwa televisheni siku hizi sisi tumekuwa tunaishi maisha ya fantasy, tunaishi maisha ya watu wengine, si teenagers peke yake, tunaishi maisha ya fantasy in that tukiangalia hivi the western movies, unajua sisi we are third world countries. Tukiwa third world countries kuna culture yetu, kuna vile sisi tunaishi kama Waafrika, lakini sasa sisi tumevuka Uafrika, tumeingia western. Sasa tukiingia hapo we are so ambushed. So we are kwa kama just kama nyani tu, kama monkeys tu.
Lakini kidogo hapo nitakukatiza Evelyn, kwa sababu visa vya vijana kutokuwa na heshima havikuanza sasa, vimeanza tangu kitambo.
Nataka kufika hapo polepole, nataka tu tupande hiyo ladder, tuipande.
Maanake pia tunaipanda, lakini pia tusiende sana tukalaumu Western countries na sisi makundi ya vijana kuharibika yalikuwa kuanzia kitambo, hayakuanza sasa.
No, sijailaumu per se. Ni mama wa mama, sisi wazazi, sisi ndio tuko na maneno. Kwa sababu gani? Mtoto wangu pale, unajua, okay, after, ni vizuri tell your kid, I love you so much, I love you my daughter, but I don't like this because of this. Sitaki hii kwa sababu ya hii. Sasa unaona, unapata mzazi ako na hela, ako na kila kitu, ye mwenyewe anasema mtoto wangu this iPhone, mtoto wangu that. Sisi wenyewe ndio tuna influence watoto wetu, sababu kama haujui kitu akiwezi kukuumiza ama akiwezi kukuharibu. Mimi sijasema ati watoto kuna wale wamekuwa responsible of course, wako na hii mambo yote, lakini wazazi, ukiangalia mtoto wangu ni kama anaharibika sasa, sababu naona kama mimi I'm a mother of two adolescents right now. Niliona kwa nyumba nimeweka wifi. Kwa nini nimefanya hii? Everything iko hapo. Sasa mimi nikiangalia kwa ile report yake, mimi ndio nitaangalia, sisi ndio tutaangalia kama wazazi, huyu mtoto wangu amekuwa na outside influence. Unafanya nini? Toa ile wifi. Kama huwezi itoa, change password. Si kwa sababu unamchukia, na utamuelezea mbona umeitoa. Kama tuseme for example hizo movies zenye wana watch, control. Sababu mtoto anaacha kukua ile anafaa kuwe, anajitoa yeye, anaingia kwa maisha ya mtu mwingine mwenye haelewi.
Sawa sawa, nije kwako Mukami, kwa nini vijana wanapotimu umri wa kubaleghe na kwenda mbele wanakuwa wengine wanarudi nyuma, hawapendi kuzungumza na wazazi? Kama alivyosema Evelyn hapa ni kwamba utapenda mtoto wako, utakaa naye karibu, mtakuwa mnazungumza, lakini inafika kiwango fulani. Kwa nini nasema hivyo? Kuna kisa ambacho tumekisikia hapa kimeripotiwa, mtoto wa shule ya upili alikuwa shule, kule shuleni anapitia mateso, lakini hakuweza kuzungumza na mzazi wake. Mzazi amekwenda pengine kumtembelea wakati ule wa visiting nini na nini, lakini anashindwa kumweleza.
Unadhani ni gap gani hiyo inatokea hapa katikati, mambo ambayo yanafanya mtoto hawezi kusema na mzazi wake, kumwambia hata mambo ambayo yanahatarisha maisha yake?
Wacha nikwambie ukweli, ukweli ndio huu. Kuongea na watoto hutaanza mtoto akiingia akiwa akibalehe.
Exactly, yeah.
Ukianza mtoto akibalehe, basi wewe umepotea. Mtoto unaanza kutoka miaka 5. Angalia topic zote. Ongea na mtoto kulingana na venye anaweza, ongea na mtoto kulingana na miaka yake, aweze kuelewa pole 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 kulingana na ule umri ako nao. Sasa kama kutoka miaka 5, ongea kuhusu cycle ya binadamu. Ongea kidogo kuhusu mchezo, because ako katika age ya mchezo. Ongea na yeye kuhusu mchezo. Mimi kivyangu venye mimi hufanya, unamwongelesha kuhusu mtoto kijana akikuja mwambie hivi. Wacha nikupatie example fulani. Msichana wangu nimemwambia, niko na wasichana watatu, wote ni wasichana. Nimemwambia hakuna mtu anafaa kukugusa sehemu zako za siri, hata iwe nani ama nani. Nilianza kumwambia hivyo kutoka akiwa miaka 3. Amekuwa akijua hivyo. Akaenda nasari, siku fulani akajikojolea. Sasa si mwalimu lazima ajaribu kumbadilisha. Mtoto alilia, alikataa katakata kutolewa nguo. Mpaka mwalimu, mama alisema mtu yoyote asinitoe nguo, asiniguse, mimi hutanigusa.
Akasema mama amesema
Mwalimu alifurahi. Alimpigia simu baadaye kuniambia congratulations mama, umefanya vyema, kwa sababu mtoto wako anajua hakuna mtu mwingine anafaa kumgusa isipokuwa nani? Wewe na watu kadhaa wale umemwambia. Sasa unaona kitu kama hiyo, lazima tuanze kueducate watoto wetu kutoka wakiwa wadogo. Sasa mnapanda na yeye hivyo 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 hivyo, unaanza kumwambia about boyfriend. Kama mtoto wangu wa pili alileta barua fulani ameandikiwa na kijana, akaniletea.
akakuletea wewe. Una bahati ama sivyo Evelyn?
Wacha nikwambie.
Eh?
Akona bahati.
Bahati manake si wengi.
Akona.
Ni kuanza kitambo.
Angel. Aya, basi ngoja kabla tuendelee, naarifiwa kwamba mwanahabari wetu Martin kutoka Nyeri anataka kuchangia mada kutoka upande ule. Haya Martin, tueleze una yapi upande huu?
Naam, asante sana mwana. Bila shaka kama ulivyosema ni mjadala ambao unaibua hisia mbalimbali. Na niko na mwalimu hapa ambaye kawaida huwa ana shughuli ya kuwatafuta vijana ambao kwa sababu moja ama nyingine wamekosana na wazazi. Vijana hawa wanaenda mitaani, na najua hata pale Nairobi, hapa Nyeri na kwingineko, ukizunguka katika miji utakuta vijana ambao ni vijana ambao wanafaa kuwa nyumbani lakini wako kule mitaani, na nataka tuweze kuzungumza naye kwa kifupi aweze kutueleza katika mjadala huu labda ni nini inaweza fikia ama ni nini mzazi anaweza fanya ama ni nini inaweza changia kiwango ya kwamba mtoto ama kijana anaamua kutoka nyumbani, afadhali aende aishi kule nje badala ya kukaa nyumbani. Karibu sana, jitambulisha kwa kifupi sana na utueleze labda ni nini husababisha vijana ambao unazungumza nao huku mitaani ambao unawasaidia, labda ni nini huwa inawasababisha wao kwenda mitaani wanatoka nyumbani.
Nashukuru sana. Jina naitwa Joel Kariuki, mimi ni mwalimu shule ya msingi King'ong'o, na sana sana huwa najishughulisha na vijana wengi, haswa wale wamepotea kwao nyumbani. Na sana sana changamoto ya kwanza huwa ninaona ni kwanza vijana wale ambao wanafikisha umri wa 13 mpaka 19 ni kama hawajielewi. Sababu sasa akifikisha umri wa 13 au ndio tunaita young adults or the young adults. Lakini sasa mzazi ni kama hajamuelewa vizuri. Ati huyu sasa sio mtoto tena vile alikuwa miaka 12 hivi chini. Sasa ameanza kuwa mtu mzima. Sasa katika ile hali ya kuwa na ile miaka 13 mpaka 19 kuna changamoto ambayo sasa mzazi labda namtuma huyu mtoto aenda mahali fulani niletee kitu fulani, ni kama anaona mtoto wake amekasirika, siendi. Lakini mzazi anafaa sasa ajiulize, mbona huyu mtoto ni kama sasa siku hizi nikimtuma ni kama hataki kufanya, nikimwambia aende mahali fulani ni kama hataki. Kwa hivyo changamoto ya kwanza ni mzazi anafaa kuangalia mtoto, mbona huyu mtoto wangu amebadilika. Na sasa hiyo ni hali ya kawaida sana, lakini mzazi asipoelewa sasa itakuwa sasa badala ya kutengeneza sasa mambo yataharibika baadaye. Kuna wale vijana nakuwa nao mtaani, niko na vijana wengi hapa Nyeri mtaani, na nimeongea na wao sana na sana. Unasikia mtoto anakuambia mimi nilitoka kwetu sababu mama yangu aliniambia nifanye kitu fulani na mimi sitaki, lakini baba yake pia akona mawazo tofauti. Sasa katika ile hali ya mama na baba hawaelewani, Tena mtoto ako hapa katikati, hapo ndio vijana wengi huwa wanatoroka kwao nyumbani na wanaingia mitaani. Sasa jukumu langu kubwa ni nilete huyu mtoto hapa, nilete baba yake na mama yake, kama wako na wazazi wote wawili. Tunaketi, tunajadiliana mpaka sasa waelewe huyu kijana anapitia shida hii na hii na hii. Na nikiwaelezea hivyo huwa ninaona wameanza kubadilika, na unaona mtoto alikuwa hafanyi kitu fulani, hataki kurudi shuleni. Nafurahia kusema wengine wamerudi shuleni, sababu kitu muhimu sana ni kuongea. Uongee na yeye vizuri, ongea na mtoto mwenyewe vizuri, ongea na mzazi vizuri. Akielewa huyu mtoto wake kabisa, huyo mtoto atabadilika na maisha yake atabadilika kabisa.
Naam, na ndio nikuachilie kwa kifupi sana, labda mzazi anafaa kuangalia nini ili ajue mtoto huyu sasa mahali amefika, labda tusipobadilisha, labda mtoto huyu atatoroka nyumbani. Kwa kifupi sana.
Anafaa kuangalia tabia za awali. Anaangalia tabia za awali, huyu mtoto alikuwa hivi na hivi, na mbona amebadilika tu. Kwa hivyo sasa ataangalia hata marafiki wake, labda ako na marafiki wengine ambao labda wako na tabia fulani. Kwa hivyo ni jukumu la mzazi kufuata mtoto kuanzia huu umri vizuri, ndio angalie marafiki wake ni akina nani. Mbona alikuwa mtoto ambaye anatii sana, lakini sasa amebadilika. Kwa hivyo mzazi ako na jukumu hata wakati wake. Siku hizo wazazi wamekuwa na majukumu mengi sana, mara anaenda kazi, anaenda, lakini kazi muhimu sana ni ya huyu mtoto. Kwa hivyo asiseme niko na kazi, naenda Mombasa, naenda Nakuru, naenda wapi, lakini anasahau mtoto wake. Kwa hivyo wakati mwingi atenge wakati fulani hivi wa kuongea na kijana huyu nyumbani, hata shuleni afuate vile anafanya, na yale mambo yote, changamoto hizo zote zitaisha.
Naam, asante. Asante sana.
Nashukuru sana.
Haya, mwalimu anasema kwamba ni muhimu hata wazazi, majukumu yakiwa mengi, ajaribu tu atafute muda kuhakikisha kwamba anazungumza na mtoto wake, na pia awe makini kuhakikisha kwamba tabia, akiona tabia kidogo inabadilika, ajiulize ni nini inasababisha hivyo ama inasababisha kubadilika kwa tabia. Hivyo ndivyo wanasema hapa katika kaunti ya Nyeri. Na tuweze tu kwenda katika kaunti nyingine tujue Collins Shitiabai Kitale, je, wanasema nini kuhusu mada hii ya leo?
Martin Mnene, katika kaunti ya Trans Nzoia wengi wa wanafunzi hapa wanakabiliwa na, ama walimu pia wanakabiliwa na changamoto, kwa sababu wengi wa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ama wanafunzi wa kutoka kaunti ya Trans Nzoia wanatoka katika mitaa ya mabanda. Ilivyo basi wengi wa wazazi wao wanajishughulisha mchana kutwa na shughuli za kuweza kujipatia kipato. Hivyo basi hawapati muda wa kuweza kuwaongelesha watoto wao ambao wanaendelea kuibuka. Hivyo basi walimu pia wanakabiliwa na hali ngumu ya kuweza kuunda vitengo maalum katika shule tofauti tofauti. Kwa mfano, niko katika shule ya Ida Star Academy ambapo ndazungumza na baadhi ya walimu hapa. Je, nyinyi, karibia tu hapa mwalimu. Majina, nyinyi kama walimu mnafanya vipi ili kuhakikisha kwamba wale wanafunzi ambao wanaibuka wanaendelea kukaa katika nini, kupata masomo bila kutatizika?
Kwa hivyo jina langu ni Jacob Bukamu Wanyonyi, mwalimu mkuu wa Aidast Academy, Trans Nzoia County. Sisi kama walimu tumejaribu kusaidia watoto kwa sababu watoto wetu wanatoka katika mitaa ya mabanda. Mara nyingi wazazi wanatuachia sisi watoto, na kama tunavyojaribu ni kuwapa ushauri, tuwaweka pamoja, tuwape ushauri, na pia huita viongozi wa dini wa Katoliki na Waprotestanti kuja kuongelesha ili waweze kuwa na maadili mema katika jamii. Kando na hiyo, pia katika shule tuna vilabu ambavyo pia huita washauri kuweza kuwazungumzia.
Changamoto ambazo mnakabiliana nazo katika shughuli hiyo nzima?
Changamoto ambayo tunakabiliana nayo ni kwamba imani na itikadi ambazo wazazi wako nazo na pia desturi katika jamii. Yeah.
Sawa. Nyinyi kama wadau katika sekta ya elimu, mngependa pia serikali iweze kufanyaje ili changamoto hii isiendelee kuenea katika wale vijana ama wale young adult wasiweze kukabiliwa na changamoto wanapoendelea na masomo yao?
Kwa majina ni Madam Regina, Director wa Ida Star Academy. Chenye naweza sema kukabiliana na hii changamoto ni kama the government inaweza saidia wanafunzi na hizo sanitary towels. Sisi kama shule unapata kama mimi naweza saidia moja moja, lakini serikali ingesaidia kutupatia the sanitary towels, ingesaidia sana kwa watoto wenye hawajiwezi.
Na je, mnakabiliwa na changamoto gani apart from hiyo?
Tena tungepata mtu mwenye anaweza kuwa kila wakati anatembea kwa mashule na kuongelesha hao wanafunzi na kuwaelezea hizi ni changamoto za kila mtu hupitia, hata sisi tulizipitia. Kwa hivyo tungepata mtu mwenye ako More advanced with this issue, angekuja kwa shule na aweze kuongelesha hao wanafunzi.
Je, kuna umuhimu kwa serikali kuweza kuanzisha kitengo cha kuweza kuwapatia ushauri na shaha wale vijana ambao wanaendelea kuwa?
Serikali inafaa kuingililia kati kuongelesha wanafunzi ama kutafutia mtu mwenye anaweza kuja sana sana kuongelesha vijana wenye wanapitia hizi machangamoto. Juu sisi bado kwa ulezi tuko wachanga. Kwa hivyo tungepata mtu ako na experience kuhusu hii mambo ya ulezi sana, angetusaidia sana. Sana sana kwa vijana. Wasichana hawana shida sana. Si kama wasichana huwa tunawaongelesha kila wakati na wasichana husikia. Lakini kupitia kwa vijana sometimes kuna changamoto mingi sana.
Huyo ni mmoja wa wadau katika sekta ya elimu katika kaunti ya Trans Nzoia ambaye anasema kwamba wengi ambao wanaathirika na hiyo kuendelea kuibuka ni wale wavulana ambao wanapatikana shuleni. Wanasema wasichana kidogo ni kama wanaweza kukimu ile kuibuka, lakini wavulana ndio wanakabiliwa na matatizo hayo. Hivyo basi wanawataka pia washikadau na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba inaunda kitengo maalum cha kuwezesha wale wanafunzi ambao wanaendelea kuibuka waweze kupata ushauri na saa katika kila shule katika taifa hili. Kutoka kwangu hapa katika shule ya Ida Star Academy mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako studioni.
Naam, basi kutoka kwa Shitiabai tunarudi hapa ndani ya studio kama alivyosema kuendeleza mada yetu. Na kwa sasa nitakuja kwako moja kwa moja Angela, manake tumetoka shuleni, wewe ulitoka shule pia si miaka mingi iliyopita. Kwa nini watoto wanapokwenda shule wanarudi na tabia ambazo sizo?
Sana sana kama ni shule za bweni, unapata wakati wangu mwingi niko shuleni, nalala shuleni, niko na wanafunzi wametoka. Mimi kama mimi nilikuwa nimetoka Nairobi, nimeenda kusoma Kisumu. Kuna watu wanatoka Coast, wengine wanatoka Wajir, wote tunapatana nao shule moja. Sasa ile setup, unapatana na different people wanachangia mimi kidogo kubadilika kwa tabia yangu. Unapata kama mimi siko firm kwa mimi mwenyewe ndabadilika, but unapata kuna yule ako na principles zake. Mzazi alimwambia ukienda shule hata upatane na mwanafunzi hivi na hivi akwambie hii na hii, basi usibadilike kwa sababu unajua umetoka huku na maadili ni haya, unaona. But kuna ule hata mzazi hakumwambia, hakumprepare kwamba ukienda boarding school utapatana na hawa na hawa, ama mtu akikwambia ya kupenda, unapata umeenda ile shule ya wasichana, msichana wako ya kuambia ya kupenda, umenipendeza. Ndio mzazi wangu alishani prepare akaniambia mtu akikwambia hivyo na hivyo, basi wewe mwambie hutaki hayo maneno. Lakini unapata ule mwenye mzazi kabisa hajamwambia chochote, ndo urahisi yobadilika kwa ile urahisi, yokuwa tu swayed easily, akanaambiwa hii na hii na mwanafunzi ametoka Coast, yuaingia yo, ni upepo tu yofuata.
Emmanuel, kwako, kwa mtazamo wako, kwa nini vijana mara nyingi wanapenda kujiingiza katika makundi ambayo sio?
Unajua kuna ile kama tu binadamu sense of belonging. Unataka kubelong at a certain clique. Alafu pia tusisahau shule. There are those people who have influence. Kuna wale wako na influence kweli kweli. Alafu pia italingana na wewe kama kivyako ni unataka kwenda njia gani. Juu unajua ukifika shule kwa watoto wengi what you learned at home hiyo sasa imebaki nyumbani. Hapa mahali niko ni I'm at my own territory. Mimi ndo na make my own decisions, niko na marafiki hapa. So unaona vitu kama ni influence na mahali wewe mwenyewe vile akili yako ili grow towards. Yeah. Juu because tukiangalia sasa tuseme kivyangu, my dad alikuwa very much involved na the friends wenye nachagua. Hata mimi sijui amewajua aje, but nikikuja nitaulizwa ule na ule na ule ni nani. Mimi najua anafanya, wewe unajua. Pa pa pa. Hiyo maneno inaisha hivyo.
Papa pa kumaanisha?
Urafiki ishaisha.
Ba, urafiki imeisha. Juu sasa haujui alijuaje, haujui alikuona wapi na hujui next time atakuonea wapi.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema kwamba wazazi wanastahili
Kuwa involved kabisa.
Wajihusishe pia wao.
jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba watoto wao wanatangamana na watu wa aina gani.
Kabisa kabisa. Juu unajua once ni mtoto amejua atachagua marafiki wa gani, because at the end of the day wewe kama mzazi hauna hiyo say hivyo kisana, ni wale marafiki yako nao na wale watu wanaangalia.
So ita depend. Yeah.
Haya, sawa sawa basi. Kuna mengi tu ambayo tutayajadili hapa ndani. Mukami yeye akiwa yeye kama mzazi, tunaambiwa manake arafa nyingi hapa naona zimeingia, wanasema wazazi wanakuwa wakali, wanatufanya tuogope. Watatueleza yeye Mukami pamoja na Evelyn, inakuwaje wazazi mnakuwa wakali sana mpaka mnatishia watoto? Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu, kwani kwa sasa tunapumzika kidogo tu, lakini tunarejea hivi punde.